Forward ndio inavyotakiwa kuwa vile, usiwe na mambo mengi. Forward kazi yako umesajiliwa kwa ajili ya kutupia mpira kambani. Ateba ndiye alichokifanya kwamba tachi moja hawajafanya maamuzi, kipa akaja akapiga mbavu ya pembeni, kamba, tunarudi katikati. Kwa hiyo wao wenyewe walipokuwa wametutangulia lile goli, wakaona kama biashara wamesha ikamilisha.
Maliza.
Alivyorudisha goli Kibu Denis, wakaona tayari uwanja bado uko upande wao. Kwa hiyo bado wakawa na matumaini kwamba mambo yataenda sawa hivi. Nadhani aliwaza end of time akiwa walau moja moja ili arudi kipindi cha pili apate kupaki basi. Kwa hiyo ile goli la pili ni kama limemkata uti wa mgongo, akabaki amedua, unaona kama hesabu zote mtu ameparambuka, ni kama watu wengine wanajipanga kwamba akija nitamuuliza swali hili nitakuja, mwisho wa siku anapokuja haji vile ambavyo nilipanga. Kwa hiyo mwisho memory ikavurugika. Pale goli la Ateba lilimvuruga memory kocha wa Real Tripoli.
E bana, ilikuwa vipi goli la pili alilolifunga ikiwa ni 3 kwa Simba Sports, lakini pili kwa mfungaji Leonel Ateba kuonekana ni offside, lakini ukitazama movement transition mpaka goli na kwenda kupatikana, watu wanajiuliza offside ilikuwa eneo lipi? Tusaidie wewe ulitazama, unaweza ukaiona pale kulikuwa kuna offside au Simba amenyang'anywa goli ambalo lilikuwa ni halali kwa upande wake?
Mimi sipendagi mambo ya ngungungu ya kuungaunga na kuto kunani. Ile ilikuwa ni offside, lakini makosa anayofanya yule mwamuzi amechelewa kuonyesha kuitafsiri offside.
Kuitafsiri kama ni offside.
Mwanzo Ateba alikuwa offside, lakini mpiga pasi aligundua Ateba ni offside.
Ateba offside.
Kwa hiyo ili nikipiga pasi ndefu imfikie itakuwa offside zaidi. Kwa hiyo nitumbukize pasi ndogo ili aifuate.
Aifuate yeye.
Kwa hiyo wakati anaifuata Ateba ni kama alikuwa ameshaua offside. Kwa hiyo ni kosa ambalo yeye nani Lanzimeni alichelewa. Nadhani ile move isingefika kule. Kwa mapema pasi ile ilipopigwa itakiwa aonyeshe kibendera.
Kibendera.
Kwa hiyo alichelewa kutafsiri, lakini ilikuwa offside zaidi, sio goli halali.
Bao 6 watani wako milioni 85 kibindoni. Unaweza ukawapongeza kwa lipi? Unaweza ukampongeza Clatous Chota Chama kuwa na idadi kubwa ya mabao 21 sasa na kuweka rekodi kuwa mchezaji pekee ambaye anacheza ligi ya Tanzania anamiliki idadi kubwa kwa upande wa michuano ya CAF. Lakini vipi kwa wale wengineo kina Stefan Kiazizi muda aliyeweza kupiga simu katika ardhi yao ya nyumbani, unalo lipi la kuzungumza?
Wenyeweza kuelezea vizuri timu ni wenye timu yao. Japo nikiongea kidogo unampongeza, asema mimi nilisema kwa sababu ni muda wa yeye kwenda kuchukua mafao. Kuna muda mtu anayapokea mafao vizuri, unapokea mafao zenu unapewa kazi ya mkataba ufanye mwaka mmoja, zenu unaamka asubuhi mpaka saa 5 narudi nyumbani. Ni muda mzuri wa kuchukua mafao yake. Amefanya kazi nzuri kwa sababu hao wanamlipa mshahara na anachowafanyia ni jambo zuri, kwa sababu ni jambo ambalo hata mimi niliongea nilisema kwamba kuna shida inapotokea mwajiri anakulipa hela, wewe mfanyakazi ufanye kazi kwa ufanisi, ni jambo ambalo linaumiza. Kwa hiyo kama anawafanyia kazi nzuri na wanamlipa hela, ni jambo zuri ambalo wanafanya, wameipambania timu yao kuipeleka makundi. Nadhani sasa tu waamke kwamba huku walikotoka kwenye preliminary na hii round ya pili sio huku wanakoenda kwenye makundi. Nadhani kwenye makundi nadhani wanaenda kupata ladha halisi ya michuano. Kwa hiyo waangalie, inawezekana wakabweteka kwa sababu wameshinda magoli mengi wakahisi na huko iko hivyo. Huko ni kwenda kupambana. Mimi nashukuru kwa sababu Simba amepata ladha mapema ya michuano hii. Yaani mapema anaanza tu kakutana na ladha ya michuano kwamba shirikisho michuano ikoje msimu. Nadhani safari hii yenyewe tuliofuzu makundi katika timu 16 nadhani Waarabu wanaweza kuwa wanafika 8 au 10. Waarabu ni wengi sana safari hii. Kwa hiyo nadhani ni michuano ambayo ni migumu. Kwa hiyo Yanga niwapongeze, wameshinda. Na nishukuru mimi kama taifa. Mimi muda ule naongea kwa ajili ya maslahi ya taifa. Jambo hili likitokea tunapeleka timu mbili ni huzuni na linaumiza, lakini leo hii tunapeleka timu mbili, tulikuwa na timu nne, mbili zimetoka, mbili zimefanikiwa kwenda. Kwa hiyo hili nalo liwe funzo kwa kupambania pointi tunazopambania. Hizi timu zingine ambazo zimetoka wapate funzo kwamba haiwezekani kushiriki tu mara moja na kutoka. Kwa hiyo kama Yanga wamefanya vizuri, ni jambo la kuwapongeza, wamelinda pointi za nchi, lakini role model ambaye ndio maisha yake ameendelea kufanya vizuri zaidi mara ya 6 mfululizo group stage. Sio jambo dogo Jafet. Ukiangalia ni timu chache ndani ya Afrika, inaweza kuwa 5 au 4 ndio ambazo wafanya jambo hilo. Matusi ni mengi, maneno ni mengi ya kejeli, lakini ukweli unakuwa tofauti. Wanaishtumu sana Simba, maneno ni mengi, akikaa kwenye mic. Niliongea hata mwanzo nikasema mtu ametoa sare ugenini, mechi tafu kama ile hadhi ya finali, lakini mnakaa, hauwezi kukaa mkasifu, hauwezi kukaa mkapongeza, mnakaa kwa ajili ya kuponda tu. Ni jambo ambalo mimi niseme labda kuponda kwao na kushutumu timu, mimi sio wanatusaidia. Sisi tunaenda kutega mitego yetu kimya kimya, tunaingia group stage. Wachezaji wa Simba niwapongeze, wamefanya kazi kubwa sana, wamejua sana ni ya klabu hii ni nini, wamepambana mwanzo mwisho. Hao walioingia sabu, Edwin Balua anapata nafasi mida ile ya jioni, goli la kuvunja uti wa mgongo, goli la kutupeleka fainali. Ile goli zile ninaambia ni goli mbaya sana zile, unavurugwa. Yaani wakati tunapambana kusawazisha, mtu anakuja kupiga goli la tatu, ndio maana walikata uti wa mgongo, maana Mabululu ameshika miguu, ameinama tayari shughuli yaani kavurugwa, kwa sababu alichotarajia sio kile.
Haelewi nini afanye.
Lakini yale ndio maisha ya mnyama Benjamin Mkapa. Tukisema Mkapa atoki mtu ndio ile sasa.
Mwalimu ambaye hajawahi kuwa kocha mkuu katika klabu yoyote zaidi ya kuwa kocha msaidizi, una lipi la kuzungumza kwa Fadlu Davids ambaye wengi walizungumza na minong'ono ilikuwa mingi mara baada ya kutambulishwa kuwa ndiye atakaye kuwa kocha mkuu wa kikosi cha Simba Sports? Lipi unalo la kumwambia mwalimu?
Mimi nimpongeze. Wanasema kila timu ina DNA yake. Maana yangu ni kwamba labda Jafet wewe ni mgeni. Huyu uliyemtaja Clatous Chota Chama amekuja Tanzania, hakuna mtu ambaye anamjua.
Naam.
Sawa, japo alikuwa na kipaji. Kwa hiyo nikizungumza role model wa mpira wa Tanzania, sisi tunawatambulisha watu wengi. Tulimtambulisha Kishingo katoka kuwa kocha msaidizi pale Zambia, hakuna mtu ambaye anamjua. Lakini leo hii anazunguka Wydad, anazunguka vilabu vikubwa Afrika. Amepita wapi? Amepita Simba Sports. Nikimaanisha kwamba role model wa mpira ndio hicho anachokifanya, kwamba anapokuja kocha hata kama huja mweleze falsafa ya timu inatakaje, sisi tumeangalia falsafa za Fadlu Davids hapa hajawahi kuwa kocha mkuu. Tumejua kuangalia falsafa zake, tukaangalia za kwetu, tukapeana maelekezo kwamba Simba inataka hiki, na Fadlu Davids naye akatuambia nipeni hiki na hiki. Na maana imefika akaona Mkwala labda anataka msaidizi, tukamletea Ateba. Namuona katika maendeleo chanya, kwa sababu yeye mwenyewe naye anatengeneza future yake. Wakati Simba inapata matokeo, inapata mafanikio, ina maana Fadlu Davids naye anaendelea kutengeneza CV. Hata huko South Africa wataanza kuwaza kwamba tuna mtu pale Tanzania ndani ya Simba Sports na anachokifanya kinaonekana. Sio jambo rahisi Jafet, kwa timu ambayo ina miezi miwili kuweza kuweka bato ya namna, yaani unagonga ngao unaona mechi yenye testi kama ile. Kocha ana miezi miwili kwenye timu. Sio jambo rahisi namna. Nadhani namuona mbali, namuona kwenye future ya maendeleo ya Simba. Kwa future mpya na kocha amekuja mpya tukiwa na mawazo chanya. Kuliko muda mwingine unamleta kocha mwenye CV kubwa kama alivyokuja nani Benchika, ametuchelewesha. Leo hii wachezaji wanasema ni hawafundishiki, si wazembe, anaondoka kwenye timu, anaondoka na wachezaji wawili. Kwa hiyo muda mwingine makocha wenye CV kubwa inawezekana wakuchelewesheni kwenye mawazo mapya. Kwa hiyo nadhani Simba ina mawazo mapya, ina future mpya. Project ya mwanzo ilifeli, tukaua project, sasa hivi tunatengeneza project mpya na kocha mpya, nadhani tunaendana, namuona katika mafanikio makubwa.
Hongera mwana Simba kutinga hatua ya makundi.
Usiseme hongera mwana Simba, sema hongera Tanzania na hongera Afrika, maana Afrika imefurahi na Tanzania imefurahi.
Lakini nazungumza na mwana Simba hapa.
Nadhani
Ndio maana nikasema hongera.
sio jambo la kushangaza, na maana naliona tayari niko kwenye ubaya ubwela. Nimeamua mimi wiki hii yote, yaani wiki hii yote nikiamka hii kienda ambia fua huo kwenye kamba, lete ile nyingine atia mwilini.
Iwe ya ubaya ubwela. Okay.
Ubaya ndio maana nakwambia Jumatatu ya ubaya ubwela. Maana mimi ubaya ubwela na umaliza Jumatatu ijayo.
Okay.
Tumefurahi kwa sababu kila mtu alichotarajia sio kile ambacho amekutana nacho. Nadhani Mabululu mwenyewe ameondoka jana, ametafuta kadi bila sababu ya msingi. Kadi ya kijinga, ni mchezaji mzuri, lakini muda mwingine wapate historia. Yaani Simba na kwa Mkapa nini kinaendelea? Aliyokaangwa sio yeye tu. Kwa hiyo wasije kwa sababu ya kupaniki na kujazwa maneno kwenye mtandao. Inawezekana kuna watu wamewadanganya Real Tripoli. Walichokutana nacho na walichoelezwa nadhani wameenda tofauti. Mabululu amepania akatoa macho, lakini watu wametulia kama la pimpini.
Musa huyo.
Hela imewekwa baba.
Malizia na mashabiki wa Simba Sports, lipi unalo la kuambia sasa?
Hela imewekwa.
Ligi kuu hii hapa.
Mimi niseme mechi jana Azam wamepeleka Zanzibar. Mimi niseme kwa Simba hii, wewe hama unakohama, lakini mitego itakufuata huko huko uliko. Nadhani nipongeze mashabiki wenzangu wa Simba na wanachama, sisi ndio moyo wa timu. Namna ile anapotokea msemaji wetu Ahmed Ally kutuhamasisha tuende tukawapambania wachezaji wetu kwa kuwashangilia ni jambo zuri, lakini bado narudi kwenye nafasi ile ile. Jana baada ya ile goli la Mabululu tumebaki kimya. Kama nilivyohamasisha nisema tukienda uwanjani tujaribu kushangilia. Jana kidogo nipongeze, nimeona flagi kama 3-4 hivi, lakini nasema bendera bado hazitoshi.
90.
Matambara yale kwa ajili ya timu bado hayatoshi. Tumefanya kazi kubwa sana, ni jambo la kupongeza management na wanachama na mashabiki wote na msemaji wetu Ahmed Ally. Kazi kubwa tumeifanya, tuendelee kupambania, tuko makundi sasa. Haya ndio maisha yetu.
Mimi nikushukuru sana Lawrence.
Asante sana Jafet.